Karibu sana katika sehemu ya kwanza ya simulizi yetu mpya inaitwa Treni ya Kigoma. Mtunzi anaitwa Amani Kigoye na mimi ninaitwa Felix Mwenda. Simulizi yetu inaanza taratibu anapoonekana kijana mmoja wa kiume aliyekuwa na umri wa miaka 26. Alikuwa anainuka katikati ya rundo la miili ya watu waliokuwa wakionekana wamekufa tayari. Walikuwa ni watu wengi sana wasiokuwa na idadi, maana ilionekana kama kulitokea ajali mahali pale hivi. Pembeni kidogo kulionekana kuna mto uliokuwa unapitisha maji yaliyokuwa yanapiga kelele kuashiria kwamba yalikuwa yako kasi kweli kweli. Alikuwa ni mvulana mwenye uso mpana, mweusi wa ngozi, mrefu wa wastani na akiwa mwenye kifua kipana. Uso wake ulionyesha dhahiri kabisa kwamba bado alikuwa na uoga sambamba na sintofahamu juu ya kile kilichotokea. Alionekana kunyanyuka taratibu na huku alikuwa anajaribu kuchunguza kila upande, lakini mboni za macho yake zilishakuwa na maiti sambamba na damu zilizokuwa zimetapakaa ardhini na nyingine zikiwa zinatiririka kuelekea kule mtoni. Hali ile ilimwogopesha kweli kweli huyu kijana, mpaka macho yake sasa yalionyesha kwamba lile tukio lilikuwa linamwogopesha hata moyoni pia. Alijitahidi sana kunyanyuka mpaka alipofanikiwa kusimama wima, na huku alikuwa anatazama zile maiti zilizokuwa mbele yake. Alijikuta akiwa katikati ya miili ya watu, na kila ambapo alikuwa anajaribu kutazama pande zote hakubahatika kabisa kuona mtu yoyote akiwa hai. Wote walikuwa wamekufa kasoro yeye tu. Hali ile ndiyo ilikuwa inazidi kumwogopesha. Ikambidi sasa atazame chini mbele kidogo ya eneo hilo ambapo alikuwa amesimama. Ndipo sasa alipokutana na mwanamke mmoja aliyekuwa amekatika miguu yake, na huku damu zilikuwa zinamiminika kwenda ardhini kiasi cha kutengeneza vijito vidogo ambavyo hivi vilikuwa vinaelekea kwenye ule mto mkubwa wa maji. Hali ile ilimshtua tena usoni na kujikuta akiwa anajitazama katika mwili wake, na kisha alipojiona hajaumia popote ndipo alipoanza sasa kutambuka maiti moja baada ya nyingine kutafuta barabara ilipo. Kwa kutazama tu idadi ya watu waliokuwa wamekufa kutokana na ile ajali, unaweza kupata picha kwamba ilikuwa ni ajali kubwa mno, na hata basi lenyewe pia lilikuwa kwenye hali mbaya sana, tena lilikuwa limebondeka bondeka vipande. Baadhi ya maiti zilikuwa zimekwama kwenye ile basi na nyingine zilikuwa zimesagwa sagwa vibaya hata kiasi cha kufanya mtu usitamani kabisa kutazama mara mbili. Kila kona kulikuwa na damu tu. Wengine walikuwa wamebondeka vichwa mpaka ubongo ukawa unamwagika chini kama matone ya maziwa mgando. Kijana wa watu alifanikiwa kutoka katika eneo hilo, na kwa kuwa ajali ilikuwa imetokea porini, basi ilikuwa ni shida sana kupata msaada mapema, na ndio sasa ilipelekea watu wengi kupoteza maisha. Kwa mbali akaweza kusikia sauti za magari ikiwa inamaanisha kwamba yuko karibu kabisa na barabara. Ndipo sasa alipoanza kukazana ili kusudi aende akaombe msaada huko barabarani, lakini hata kabla hajafika mbali, mara akaona moshi mweupe ukitanda ardhini, na wakati akiwa na ushangaa, ghafla akaanza kuona gauni jeusi chakavu na chafu likiwa linamsogelea. Kijana watu ilibidi sasa anyanyue uso wake juu kusudi apate kumwona huyo mtu ni nani ambaye alikuwa anataka kuja kumsaidia, lakini akajikuta akiwa anakutanisha macho yake na macho ya bibi kizee mmoja ambaye huyu alikuwa anatembea kwa kutumia mkongojo, na tena alikuwa amechakaa kweli kweli. Alikuwa ni ajuza, alikuwa amekula chumvi nyingi kweli kweli, tena akiwa mwenye ngozi iliyokunja mana kisawasawa. Hata uso wake ulikuwa unatisha kweli kweli kumtazama. Macho yake mekundu yaliyozungukwa na rangi nyeusi yalikuwa yameingia ndani sana, unaweza kusema kwamba ni maiti ama fuvu ambalo lilikuwa linatembea. Kijana alishtuka kweli kweli na kujikuta akiwa anaishiwa nguvu, na huku alikuwa anasimama na kumtolea macho huyo bibi kizee ambaye alikuwa anazidi kumsogelea, na macho yake yalikuwa kwa yule kijana tu. Alipomfikia alimnyoshia kidole bila hata kuzungumza chochote, na huku alikuwa anafanya kaka wa watu abaki akiwa anatetemeka, maana moshi nao ulikuwa unazidi kutanda na kupanda hewani kwa kumzunguka yule ajuza mwenye gauni jeusi kuukuu. Hauwezi kabisa kutukimbia Bundala. Amini kwamba kila unakokwenda tuko nyuma yako. Hii safari haikuwa inakuhusu kabisa, lakini kiburi chako ndicho kilichokufanya uwepo hapa muda huu. Yule mzee alizungumza vile, na huku alikuwa anamtazama huyu kijana ambaye tunamjua sasa hivi kwamba jina lake anaitwa Bundala. Bundala hakuwa na majibu, kwa maana kwamba alikuwa haelewi chochote kilichokuwa kinazungumzwa na huyu bibi, maana kwenye macho yake ndiyo ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kumuona bibi huyo. Sasa basi, adhabu yako tutakuchukua na kwenda kuzimu ukaishi huko maisha yako yote yaliyobakia. Aliendelea kuzungumza hivyo ajuza, na huku alikuwa anamshika usoni Bwana Bundala. Ghafla Bwana Bundala alionekana akiwa anashtuka kutokea usingizini, na huku alikuwa na hema, utasema kwamba alikuwa anakimbia riadha. Alijikuta akiwa anafikia kukaa kitako kitandani na macho ameyatoa asiamini kabisa kama kweli ile ilikuwa ni ndoto.
Wakati akiwa amekaa kitako kitandani na macho yake akiwa ameyatoa, ghafla mke wake Bi Rehema akastuka na kubaki akiwa anamtazama mumewe pia. Vipi tena, kulikoni? Rehema alimuuliza vile mumewe. Da. Bundala aliisha kuguna tu na kujisonya sonya mwenyewe na huku alikuwa amejishika kichwa tu. Kuna kitu gani kwani kinaendelea? Rehema alizidi kumuuliza hivyo mumewe. Ni ndoto tu mke wangu. Mke wake aliishia kusonya tu na kujifunika shuka na kugeuka ukutani kuendelea kulala. Bundala hakuwa na la kuzungumza zaidi. Alijikuta akiwa anainua macho yake na kutazama saa ya ukutani, na huko macho yake yalikuwa yanaonekana kabisa alikuwa amekumbwa na kitete mara baada ya kugundua kwamba alikuwa anachelewa kwenda kazini. Hakuwa na la kufanya zaidi ya kukurupuka kama mwenda wazimu pale kitandani na kwenda bafuni kwa ajili ya kuoga. Kichwani alikuwa anajua fika kabisa kwamba siku ile alikuwa amechelewa kweli kweli, na kila akivuta kumbukumbu ya maneno ya bosi wake alijikuta ndiyo kwanza kichwa kilikuwa kinazidi kumuuma zaidi. Kesho kuna kampuni inatakiwa kuja kuchukua vifaa kwa ajili ya kwenda kuchukua mizigo yao bandarini ili kusudi waipeleke station kwa ajili ya kusafirisha kwenda Kigoma. Aliyasikia maneno hayo ya bosi wake yakijirudia kichwani mwake. Aliyakumbuka vizuri maneno ya bosi wake yakijirudia kichwani mwake. Nadhani tangu tumeanza kufanya hii shughuli hatujawahi kabisa kupata kazi kama hii ya pesa nyingi. Kwa hivyo nakutegemea sana, usiniangushe, na kama unaona hutoweza kuwahi, ni bora leo fungua ukamkabidhi mwingine kusudi mambo kesho yasije kuwa mengi. Sawa sawa? Hapana bosi, mimi nitawahi na hiyo ndio kazi yangu, lazima nitawahi tu. Mbona kila siku bosi wanawahi kufika kabla watu wote hawajafika? Kwani wanahitaji kuja kuchukua vifaa saa ngapi? Bundala alikuwa anamuuliza hivyo bosi wake. Saa 1 kamili nadhani natakiwa wao wameshachukua vifaa tayari. Mbona hapo nitakuwa nimeshafika tayari bosi, maana kila siku kazini mimi naingia saa 12 alfajiri. Hiyo saa 1 lazima utanikuta tu bosi. Basi sawa, haina shida. Hayo yalikuwa na maneno ambayo alikuwa anazidi kumuumiza kichwa Bundala, na kila ambapo alikuwa anazidi kutupia jicho kwenye saa ndio kwanza alikuwa anazidi kuchanganyikiwa zaidi. Mshale mdogo wa saa ulikuwa katikati ya 7 na 8, na ule wa dakika ulikuwa uko kwenye 6, na ule wa sekunde ndio kabisa ulikuwa na msaliti kwa kila sekunde ambayo ulikuwa unazidi kuzunguka. Ilikuwa inamaanisha kwamba ilikuwa ni saa 1:30, ilikuwa nakimbilia kabisa kwa saa 1 dakika 31. Hapo ndipo sasa bwana Bundala alipokuwa anazidi kwa mwenda wazimu na huku asiamini kabisa kama kweli alikuwa ameshafelisha kazi ya ofisi. Alikuwa bado anahisi kwamba alikuwa amelala na alikuwa anaota labda, na kila ambapo alikuwa anavaa suruali alikuwa anajipiga kibao kusudi ashtuke kutoka ndotoni. Lakini hata viganja vyake vikawa vinamsaliti kabisa kuashiria kwamba alikuwa anajidanganya na ile haikuwa ni ndoto kabisa. Ni kweli alikuwa amechelewa kazini. Alivuta viatu vyake vya ngozi na kisha akavitinga, na alipotaka kutazama saa ukutani, mara akasikia sauti ya mke wake ilikuwa inamsemesha. Usisahau na leo pesa ya shule ya watoto wako, maana wago wananisumbua kweli kweli pindi wanapotaka kwenda shuleni. Saa hizi? Hiyo ni shule ya wapi mke wangu? Bundala akamuuliza vile mke wake. Mbona umekuwa mkali hivyo jamani nilivyokuambia kuhusu swala la pesa ya shule? Basi aishe mama, maana sasa hivi umebadilika kweli kweli. Kitu kidogo tunataka tuanze kubishana bila hata kuwa na sababu. Alizungumza vile Bundala na huku alikuwa anaweka noti ya shilingi 1000 mezani. Jamani kweli yani unaacha shilingi 1000 mume wangu? Mke wake alimuuliza vile. Hiyo ndio pesa ambayo niko nayo mke wangu, kwa sababu pesa ya chakula si nilishakupatia jana. Haya basi nenda baba, maana tutaanza mada nyingine tena hapa. Alizungumza vile mke wake na huku alikuwa ananyanyuka kwenda bafuni. Bahati nzuri bafu lilikuwa liko ndani ya chumba humo humo na kumfanya Bundala sasa abaki akiwa anamtazama mke wake ambaye huyu alikuwa anafahamika kwa jina la Rehema. Hakutaka kuendelea kubishana naye. Akajikuta kabla hajatoka mara akatupia macho. Hakutaka kuendelea kubishana naye, na kabla hajatoka mara akatupia macho yake kwenye saa ya ukutani. Hapo sasa moyo wake ukaanza kumpasuka na huku ikiwa kama unataka kuanguka, lakini ilimbidi ajikaze tu kusudi aondoke. Alitoka mkuku mkuku mpaka nje lilipokuwa gari lake dogo ambalo ni gari la ofisi. Alivuta mlango lakini ukagoma kabisa kuashiria kwamba ulikuwa umefungwa. Aliganda kwanza na kisha kaingiza mkono mfukoni. Hakukuwa na funguo. Alipojaribu kutafakari ndipo sasa alipogundua kwamba alikuwa ameisahau kwenye suruali yake ambayo hii alikuwa ameivaa jana. Mama Judy, alikuwa anaita vile bwana Bundala, lakini bado hakuwa anajibiwa. Hebu naomba niangalizie funguo kwenye suruali yangu niliyovaa jana hapo. Njoo chukua mwenyewe. Mingo zako zenyewe hata sijui jana ulivaa suruali gani. Alisikika vile bibi Rehema akiwa anamjibu bwana Bundala.
Bundala hakuwa na jinsi, ilimbidi tu arudi ndani licha kwamba alikuwa na hasira kichwani mwake, lakini alishindwa cha kufanya kwa maana kwamba alikuwa amechelewa kazini. Aliingia ndani na kisha kuanza kuitafuta suruali ambayo alikuwa amevaa jana yake. Alipoipata sasa akaja kugundua kwamba hakukuwa na funguo. Alibaki kuyatoa macho yake akiwa anamtazama tu mke wake. Nini sasa, mbona nitazama hivyo? Funguo haipo humu mbona? Nimekumbuka mimi niliona na kisha nikaenda kuiweka kwenye kabati la varandani. Bundala hakutaka kutia neno tena, ilimbidi sasa atoke hadi varandani juu ya kabati na kisha kuifuata funguo ya gari na kuichukua. Aliingia ndani ya gari na kisha akagundua kwamba alikuwa amesahau simu tena. Alitaka kuiendea lakini akaachana nayo na kuondoa tu gari. Huu ni ujinga kabisa jamani, yani licha jana kuasisitiza kwamba tunahitaji ule mzigo kutoa bandarini mapema ili tuwahi nafasi kwenye treni, lakini mmetufanyia huswa hili kabisa. Alisikika mzee mmoja wa Kikongo akiwa anazungumza na ukweli alikuwa amechukia usoni kweli kweli. Tunaomba mtusamehe sana waungwana. Bosi wa ile kampuni ilimbidi sasa aombe radhi, lakini bado haikusaidia kumtuliza huyo mzee. Pesa tuliyolipa jana haitoshi? Hapana, inatosha kabisa, tena inatosha sana sana. Sasa ni kitu gani ambacho kilichofanya mkashindwa kabisa kutimiza ahadi? Anaweka na funguo za ofisi leo walipatwa na matatizo kidogo, ndio maana amechelewa kufika. Wakati bosi wa ile kampuni anaendelea tu kujitetea, mara huyo mzee sasa alipokea simu yake. Alisogea pembeni na huku alikuwa anazungumza Kikongo bila hawa Tanzania kuelewa. Alizungumza kama dakika 10 na kisha akarudi tena kwa bosi. Tusamehe sana mkuu. Sasa sikilizeni. Tumeshapata kampuni nyingine, kwa hivyo mtaturudishia pesa zetu na faini ya 50% ya pesa tuliyokubaliana. Haina mjadala hiyo. Alizungumza pale yule mkongo na huku alikuwa anaingia ndani ya gari bila kutaka majadiliano kabisa. Gari ya yule mkongo ilikuwa inaondoka na huku getini ilikuwa inapishana na gari ya Bundala akiwa anaingia ofisini. Kila mmoja akawa anaitazama tu ile gari kwa hasira kweli kweli. Bosi ndio kabisa alikuwa anatazama ile gari na huku alikuwa anatamani kwenda kuikunja kunja na kuifinyanga finyanga na Bundala akiwemo ndani yake. Kila mtu alibaki akiwa anatazama tu gari hilo na ukweli ulikuwa unaonekana dhahiri kwamba walikuwa na hasira na yeye. Gari ilifika, ilisimama mbele ya ofisi na kisha bwana Bundala akashuka na ukweli alikuwa anatetemeka na moyo ulikuwa na mdunda hatari kweli kweli. Alifunga mlango wa gari na ukweli alikuwa anawaza uongo gani ambao ataweza kwenda kumweleza bosi wake na kumwelewa. Mwanaume hakuwa na jinsi, ilibidi tuwaongoze njia kwenda walikokuwa wafanyakazi wenzake ambao walikuwa wamesimama tu na bosi wake. Habari za asubuhi bosi, alisalimia vile Bundala na ukweli alikuwa anababaika kweli kweli. Hakuna hata mmoja aliyetaka kumjibu na kila mtu alionekana kugeukia mlango ambao walikuwa wamekamatwa na bonge moja la kufuli. Bundala alipoona hivyo ikambidi sasa achome funguo kwenye mfuko wa suruali yake na kisha akawa anakimbilia mlangoni, lakini hata kabla hajafika mbali mara kadakwa na bosi wake. Wanataka kufanya kitu gani? Bosi aliuliza pale na ukusoni alikuwa anaonekana kujawa na hasira kweli kweli. Na nahitaji kufungua mlango bosi, Bundala alijibu vile. Hauna akili mwenda wazimu kabisa wewe. Lakini Bundala alikuwa anahitaji kuzungumza lakini alikatishwa pale pale. Unataka kujitetea kitu gani mbuzi wewe? Ina maana kwamba unaona hili ambalo umelifanya halitoshi, si ndio maana yake? Na pana bosi, lakini mngeniuliza kwa mpuuzi kabisa utakuuliza kitu gani? Alikuwa anazungumza pale bosi na huku alikuwa anampora Bundala funguo na kumrushia mfanyakazi mwingine. Fungua ofisi. Mlango ulianza kufunguliwa na kila mmoja akiwa yuko kimya tu akiwa anamtazama Bundala kwa jicho la chini chini, kwa maana kwamba kila mmoja alikuwa anajua ni nani ambaye alikuwa amesababisha tukio hilo. Jiandae kwa kikao cha nidhamu, bosi alizungumza vile na huku alikuwa anaingia ofisini akimwacha Bundala akiwa anajifikiria mwenyewe. Watu wote waliingia ofisini na kila mmoja sasa alikuwa anaonekana kukamata nafasi yake, na huku Bundala alikuwa anaonekana amekaa kwenye eneo lake la kazi na huku alikuwa na mawazo mengi sana kichwani kwa ile hali ambayo alikuwa ameikuta pale ofisini. Kichwani mwake alikuwa anawaza ni nini kitakachokwenda kujadiliwa kwenye kikao hicho cha nidhamu mara baada ya kufanya hilo tukio ambalo limeifanya kampuni kuingiza hasara kubwa sana ya asilimia takriban 50. Wakati Bundala amekaa akiwa anawaza swala hilo, mara kasikia viatu vya mtoto wa kike vilikuwa vinagonga sakafuni, na aliposema anyanyue kichwa chake kutazama, akajikuta akiwa anakutana na miguu ya binti mdogo mrembo. Bundala alimtazama huyo binti na kisha akatulia akiwa anamsikiliza tu, maana alijua fika kabisa kwamba atakuwa ametumwa na bosi. Bwana Bundala, samahani, unahitajika ofisini kwa bosi haraka iwezekanavyo, alizungumza pale huyu binti, na huku alikuwa na tabasamu na macho yake yalikuwa kwake tu. Bundala alinyanyuka na huko moyo wake ulikuwa unaanza kudunda kwa kasi, maana alikuwa anajua kabisa huko hakuna amani hata kidogo.
Ni kasheshe tupu ambalo hilo ndio linakwenda kutokea. Alipokuwa ananyanyuka Bwana Bundala alianza kuwa na wafanyakazi wenzake walikuwa wanamtazama na huku alikuwa anamnong'oneza kwa chini chini kuashiria kwamba kulikuwa na jambo alikuwa anaambizana. Mlango wa kuingilia ofisini kwa bosi ulisukumwa na kisha aliingia Bundala na huku alikuwa mnyenyekevu kweli kweli. Alikwenda kusimama mbele ya bodi ya nidhamu. Wajumbe wote walikuwa wanamtazama tu yeye kwa jinsi alivyokuwa amesimama kwa utii, na hakuna hata mmoja aliyekuwa anaonekana kumwonea huruma, maana walikuwa wamechukizwa kweli kweli na kile ambacho Bwana Bundala alikuwa amekifanya. Jamani ndugu wajumbe, nadhani aliyekuwepo mbele yenu kila mmoja wetu anamfahamu na ambao hawamjui, huyu ndiye Bwana Bundala. Alizungumza pale bosi na kisha akatulia na kuwatazama wajumbe na kisha akamtazama Bwana Bundala. Nini? Bundala alikuwa anahitaji kuzungumza lakini alikatishwa na bosi wake pale pale. Nani aliyekupatia ruksa ya kuzungumza? Wajumbe wote walimtazama yeye tu Bwana Bundala. Ilimbidi sasa Bundala atulie na huku alikuwa ameinamisha kichwa chake chini kwa maana kwamba alikuwa ameanza kuhisi hali ya hatari ishaanza kunukia kwa upande wake. Nadhani mtamsikia kilichomsibu mpaka akaamua kufanya ujinga aliyokusudia. Bosi aliendelea kuzungumza vile na huku alikuwa anaandika andika baadhi ya vitu kwenye karatasi moja ambayo ilikuwa mezani mwake. Tueleze. Licha kwamba alikuwa anataka kuzungumza awali Bwana Bundala, lakini safari alipopewa nafasi ya kujieleza mwenyewe alishindwa kabisa. Alijikuta akiwa anatulia tu na mdomo wake kuwa mzito, utasema kwamba alikuwa amelishwa mawe ama matofali. Hakujua kabisa ni kwa nini alikuwa vile, lakini akajikuta tu yuko hivyo. Sema naona sasa alivyo na kiburi. Bosi aliwauliza vile wajumbe, atazungumza kitu gani wakati alidhamiria kabisa kufanya huo ujinga makusudi? Alisikika mjumbe mmoja akiwa anazungumza na huku alikuwa anamtazama Bundala. Sasa kama yeye ameshindwa kujieleza mara baada ya kupata nafasi ya kujieleza, basi inabidi tu sisi tutoe adhabu yetu ambayo tulishakwisha ipanga kwake tayari. Alizungumza vile bosi na kisha akatulia. Watu wote waliokuwa kwenye kile kikao cha nidhamu walitulia tu na kumtazama bosi wao. Kamati imefikia hatua ya kumsimamisha kazi Bwana Bundala na kutolipa pesa yoyote. Atapokonywa nyumba yake anayoishi, gari la ofisi analotumia na ile faini ambayo tumepewa na wale watu tuilipe yeye, tutampatia miezi miwili kusudi atulipe. Na asipofanya hivyo basi atafunguliwa mashtaka mahakamani. Bosi alizungumza bila kwa kujiamini kweli kweli, na huku alikuwa anamalizia kusaini ile karatasi. Mara ukimya ulipita na huku kila mmoja alikuwa anamtazama tu Bundala ambaye huyu alikuwa ametulia tu akiwa anatazama chini kwa kuyatafakari yale maneno aliyokuwa amezungumza bosi wake. Mara baada ya dakika 5 kukatika bila Bundala kuzungumza chochote, ndipo wale wajumbe sasa walipoanza kusimama mmoja mmoja kutoka kwenye ile ofisi na huku macho yao yalikuwa kwake tu Bwana Bundala. Mara baada ya wajumbe wote kutoka, ndipo bosi wake aliposimama na kumkabidhi Bundala ile bahasha iliyokuwa na barua ya kufukuzwa kwake kazi. Nadhani hii itakufunza na kukufanya hata baadaye uwe makini kwenye kujali muda. Bosi alizungumza vile na huku alikuwa anaichomeka kwenye shati la Bundala barua ile ambayo yeye hata kupokea alikuwa anashindwa kabisa. Lakini bosi, na mara ngapi mimi nilikuwa nikiwahi hapa kazini? Hakuna hata siku moja ambayo nilisema nimekwenda kinyume na utaratibu wa kazi. Hakuna hata siku moja. Alipotaka kuendelea akakatishwa na bosi wake pale pale. Unajiuliza ni mara ngapi? Unasema kwamba hakuna. Sawa, hakuna na hujawahi kabisa kufanya hivyo. Na hili ambalo umelifanya je? Si ndio mara moja yenyewe ama unazungumzia mara ngapi vipi? Bosi alimuuliza pale Bundala ambaye alikuwa ameisha kumtazama tu bosi wake na huko machoni kama machozi alikuwa anataka kumtoka. Nisikilize vizuri Bwana Bundala, alizungumza vile bosi na huku alikuwa anamshika begani na kumfanya kama alikuwa anamfutafuta vumbi hivi. Tukisema kwamba tuache huo uzembe ulioonyesha, basi hata wafanyakazi wengine pia waliokuwepo hapa wataona ni jambo la kawaida sana kuchelewa. Sasa tunataka wewe uwe fundisho, wengine wajifunze kupitia wewe, maana kampuni imepata hasara kubwa sana kwa ajili ya uzembe wako wewe. Bundala pale pale sasa hakutaka hata kuendelea kumsikiliza bosi wake. Alitoka nje kwa hasira na kwa alikuwa ameshukia kweli kweli. Hakutaka hata kumsikiliza mtu yoyote aliyekuwa anakutana naye mbele yake. Wafanyakazi wenzake hakuwa na wajali kabisa, maana alikuwa anaona kama wao ndio wachawi wake. Kila mtu alikuwa anamuona mbaya kwake, kwa sababu wakati anaingia pale ofisini aliwaona kwa jinsi walivyokuwa wanamtazama na kugundua kwamba hawakuwa wanamtakia mema kabisa. Bundala alitoka nje mpaka kwenye lile gari lake na kisha alifungua mlango wa kuingilia ndani, na huku kichwani mwake alikuwa anawaza na kwenda kumweleza kitu gani mke wake kwa kile ambacho kimempata. Alifunga mlango wa gari na kisha alitulia. Alikuwa ameegemea tu kwenye usukani kwa muda, na kwa mawazo yalikuwa yanazidi kumzunguka kama mtu ambaye alikuwa amelewa hivi. Mara baada ya kujiuliza kwa muda mrefu, Bundala sasa aliamua kuwasha gari lake.
Na kisha aliondoka zake kwenda nyumbani. Baada ya lisali moja kukatika, alionekana Bundala akiwa anapaki gari lake nje ya nyumba yake. Nyumba hii ambayo alikuwa anaishi Bundala ilikuwa ni nyumba ya urithi aliyoachiwaga na wazazi wake, na kwa kuwa alikuwa amezaliwa peke yake kwenye familia, basi ilikuwa nafuu sana kwake kupata urithi wake bila bugudha kabisa. Ilikuwa ni nyumba kubwa kidogo, lakini ilikuwa imejengwa kizamani. Ilikuwa na vitu vya kizamani, hata samani zake zote ndani pia zilikuwa ni zile za kizamani. Hakuwa na maisha mazuri sana Bundala, licha kwamba alikuwa anafanya kazi, na yote ni kutokana na mshahara wake ulikuwa ni mdogo ambao haukukidhi mahitaji yake sambamba na mahitaji ya familia. Bundala alikuwa ni muhitimu wa chuo kikuu. Alikuwa anasomea shahada ya walimu wa sekondari na alifanikiwa kuhitimu chuo kikuu miaka 4 iliyopita, na tangu amehitimu chuo hicho sasa alikuwa ameshaomba kazi serikalini mara mbili, lakini mara zote hizo hakufanikiwa kabisa kupata ajira. Maisha yake Bundala yalikuwa bado hayajakaa vizuri, licha kwamba alikuwa na ajira ya udereva sambamba na kutunza vifaa kwenye kampuni za utoaji huduma wa usafirishaji. Na kwa miaka hiyo yote minne tangu amehitimu elimu yake ya chuo kikuu, alikuwa ameshafanya kazi zaidi ya 10, lakini kote huku hakufanikiwa kabisa kupata kile ambacho alikuwa anakiona yeye kwamba ndio suluhisho la maisha yake. Alishawahi kupiga debe, ameshawahi kubeba mizigo Bundala, ameshawahi kuwa dereva wa bodaboda, ameshawahi kuwa mlinzi, alishafanya kazi viwandani, alishawahi kufundisha shule za watu binafsi, alijitolea sana kwenye shule za serikali, na mwisho wa siku akaja kuangukia kwenye udereva wa hiyo kampuni ya usafirishaji. Lakini mote humo sasa alimopita bado alikuwa hapati hitaji la maisha yake, na tena ukizingatia alikuwa baba wa watoto wawili ambao alizaa na mke wake Bibi Rehema, ambaye huyu alikuwa amekutana naye kwenye mishemishe zake za kazi za viwandani huko Vingunguti karibia kabisa na Kiwalani Bombom. Rehema yeye alikuwa anafanya biashara ya kuuza chakula, yani maarufu kama mama lishe. Ndipo sasa alipokutana na Bundala na kisha walianzisha mahusiano ambayo leo hii wako kama mke na mume ndani. Ilifika muda kwa Bwana Bundala sasa alikuwa anahitaji kukata tamaa kabisa na elimu yake ya chuo kikuu na kutamani hata vyeti vyake akachome moto, ama aende kwa mama lishe wabadilishane vyeti na sahani moja ya wali na kisha maisha yaendelee. Hakuwa anatamani tena kusikia swala la kuajiriwa serikalini, na hata mwaka huu tangazo lilipotokea tena alifanya kuomba kwa kulazimishwa tu na mke wake sambamba na baadhi ya ndugu zake. Lakini yeye mwenyewe binafsi Bwana Bundala alikuwa ameshakata tamaa kabisa na kusema kwamba hataki kabisa kuomba tena kazi serikalini, maana kila ambapo alikuwa naomba alikuwa afanikiwi kabisa kupata. Mara baada ya kulazimishwa sasa na ndugu, ndipo sasa alipoamua kutuma maombi, lakini huku kichwani mwake alikuwa anajua kabisa kwamba anapoteza muda wa bure tu, hakuna chochote ambacho ataweza kuambulia katika maombi yale. Basi ilionekana ile gari ikiwa inafunga breki mbele ya nyumba yake, na huku Bundala alikuwa anashuka kwenye gari na mwendo wa kichovu na kufanya mke wake Rehema aliyekuwa anafua nje ya nyumba yake abaki tu akiwa anamtazama kwa mshangao, maana ilikuwa sio kawaida yake kabisa kurudi muda kama ule, na tena kurudi kwa staili ya kivivu na uchovu kama ile. Rehema aliacha kufua nguo zake na kisha kubaki akiwa anamtazama tu mume wake Bwana Bundala ambaye huyu alikuwa anasogea taratibu, na kabla hajafika karibu yake sasa akaonekana kusimama na huku alikuwa anaitazama nyumba yao, na kisha alisikitika tu na kuendelea kupiga hatua. Vipi tena mwenzetu, kulikoni? Rehema aliuliza vile, na huku alikuwa anamtazama tu mume wake Bwana Bundala ambaye alikuwa anakaa kwenye ngazi za kibaraza. Da, pia ukisikia kwamba ni mwaka wa hasara hasara, basi ndio huu, alizungumza vile Bwana Bundala, na huku alikuwa amejishika kichwa chake tu. Kulikoni tena? Bundala hakujibu chochote. Alichokifanya ni kuingiza mkono wake kwenye mfuko wa suruali yake na kisha alitoa bahasha ndogo ya kaki na kumkabidhi mke wake ambaye huyu alikuwa na shangaa shangaa tu asijue kabisa alikuwa anamaanisha kitu gani. Si unieleze tu kuna kitu gani, lakini weshika utajua mara baada ya kusoma hiyo barua. Rehema hakutaka ubishi, alichukua ile bahasha na huku alikuwa anaanza kuifungua na huku usoni alikuwa na mashaka. Alipomaliza kuifungua ile bahasha sasa akajikuta akiwa anakaa chini kusudi apate kuisoma kwa umakini. Taratibu sura yake ilianza kuonekana ikibadilika na kutulia, na huku macho yake yalikuwa yanaendelea tu kuwa kwenye ile barua. Alitulia Rehema na kisha akashusha pumzi na kumtazama mume wake Bwana Bundala ambaye alikuwa anaonekana yuko mbali kimawazo. Rehema alionekana kushusha pumzi nzito na kisha akarudisha macho yake kwenye ile karatasi na kuendelea tu kusoma ili apate kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Zilikatika kama dakika 15. Rehema alikuwa bado tu ameikamata ile barua na huku alikuwa kama haamini kabisa kwa kile ambacho alikuwa anakisoma. Unaambiwa kwamba alikuwa akirudia rudia kila mara Na ndani ya hizo dakika kadhaa akajikuta akiwa amesoma barua ile kwa kurudia rudia zaidi ya mara 10. Sasa tutaishije jamani, hii si aibu mume wangu? Rehema aliuliza vile na huku alikuwa anamtazama tu mume wake Bwana Bundala. Yaani mimi tu binafsi nimewaza mpaka nimechoka. Na hapa nilipo nahisi kichwa kinapasuka kabisa. Bundala alijibu vile na huku alikuwa ameinama tu. Kama pale tu uko kazini hali ilikuwa vile. Haya sasa hivi hauna kazi, mambo yatakuwa vipi? Mungu pekee ndiye ambaye anajua kesho yetu. Alizungumza pale Bwana Bundala na huku alikuwa ananyanyuka na kwenda ndani kwa hasira kweli kweli. Sasa kama ukifanya hasira kama hivyo nadhani unamkomoa nani? Mimi hata siyawezi kabisa ya maisha. Nitarudi kwetu tu. Rehema alizungumza pale na huku alikuwa anarejesha macho yake kwenye ile barua na kujikuta sasa naye pia alikuwa anaanza kulia. Ilikuwa ni kama bado hajaamini kabisa kama kweli mume wake Bwana Bundala alikuwa amefukuzwa kazi. Kadri dakika zilivyokuwa zinazidi kwenda mbele, ndipo sasa alipokuwa anazidi kuamini sasa kile ambacho alikuwa anasoma kwamba kilikuwa ni kweli kabisa. Alianza kuchanganyikiwa mwanamke huyo na huku alikuwa anatazama ile nyumba na alikuwa haamini kabisa kama kweli ndio iliyokuwa inatakiwa kuuzwa mwezi mmoja mbele. Sasa tutaenda wapi jamani? Maana hata hii nyumba pia imeshapigwa mnada. Neema alikuwa anajiuliza vile na ukweli alikuwa haamini kabisa. Alikuwa hayaamini kabisa maneno yake ambayo alikuwa anajiuliza mwenyewe. Tukitoka huko sasa moja kwa moja tunaenda bandarini ambako kunaonekana kuna kontena moja la yule mzee raia wa Kongo lilikuwa linafanywa utaratibu wa kutolewa bandarini. Watu walikuwa wako makini kweli kweli na lile kontena, kwa maana kwamba lilikuwa linaonekana lilikuwa na vitu muhimu kweli kweli vya huyu mzee, na alikuwa anaonekana mpaka waziri wa uchukuzi sambamba na waziri wa mambo ya ndani walikuwa wanaambatana na waziri wa madini na mali asili. Wote walikuwa wamekuja kushughulikia lile kontena kusudi liweze kutolewa kwa urahisi na kwa uharaka. Mambo yalikwenda kama walivyokuwa wameyapanga wenyewe, na kontena liliweza kuondolewa bandarini na kisha likaanza safari ya kuelekea kwenye kituo kikuu cha treni kwa ajili ya kusafirishwa kuelekea huko Kigoma. Inabidi sasa vijana wanaohusika wawe makini kweli kweli na hili, alisikika waziri wa madini akiwa anazungumza na huyu mzee. Ndio maana niliamua kuachana na ule jamaa mara ya kwanza waliotaka kutubebea mara baada ya kugundua kwamba hawako makini kabisa na kazi. Alizungumza pale huyo mkongo na huku alikuwa anasumbuka sumbuka kuwasha kiko yake ambayo hii ilikuwa mdomoni. Nadhani pia mpaka hapa hakuna kitakachosumbua, si ndio manake? Waziri wa madini aliwauliza mawaziri wenzake. Nadhani ni hivyo, maana kama masuala ya ulinzi mimi binafsi wizara yangu imeshashughulikia vyema kabisa. Labda hapa ndugu yangu waziri wa uchukuzi na usafirishaji anaweza kuzungumza kitu gani? Alizungumza pale na ukweli kwa mtazama waziri wa uchukuzi. Hilo naombeni muondoe mashaka kabisa, maana lazima tufanye kazi kwa kushirikiana wizara zote, na ili hili swala lifanikishe ni lazima sisi wote watatu tuhusike, na ndio maana wote tuko hapa. Nadhani hata mimi kwa upande wangu kila kitu kiko vizuri kabisa na kinakwenda kama ambavyo tumepanga. Alizungumza pale waziri mwingine na ukweli alikuwa na tabasamu. Sasa mtaalamu, kazi ni kwako. Waziri wa madini alizungumza pale na ukweli alikuwa anamtazama huyo mzee. Hilo ondoe na mashaka kabisa jamani, kazi yote ni acheni mimi, lakini nahitaji wale watu niliokuwa nawaeleza kwa ajili ya lile behewa moja. Mzee wa Kikongo alizungumza vile na ukweli alikuwa anaonekana kujiamini kweli kweli. Hilo halina shaka kabisa mzee wangu, liko chini ya wizara yangu, kwa hivyo nitalishughulikia hata kabla ya siku yenyewe ya safari haijafika. Cha msingi hapa ni kujua hilo kontena litapangiwa siku gani, na ndipo sasa mimi nifanye mpango hao watu. Waziri wa mambo ya ndani alizungumza pale na ukweli alikuwa anawatazama wenzake tu. Basi sawa, hilo limeisha ndugu zangu, tusubirie tu kazi ifanyike kontena litakapofika Kigoma basi. Mzee wa Kikongo alizidi kujinasibu vile. Kwani nawe pia si utakuwa miongoni mwa watakaosafiri na hili kontena au? Waziri wa uchukuzi aliuliza vile. Ndio, lazima niwepo. Lazima niwepo kwenye safari pia, mzee alijibu vile, na mpaka sasa bado haijafahamika kabisa kwamba huyu mzee wa Kikongo afahamikaye kama mzee Kanda alikuwa na shughuli gani na hawa mawaziri, na alikuwa anataka kusafirisha kitu gani kwenye hili kontena. Waliokuwa wanajua ni hao mawaziri na huyo mzee Kanda mwenyewe tu, lakini nadhani tutazidi kufahamu mbele ya safari mara baada ya kufika huko Kigoma na hilo kontena. Mara baada ya mazungumzo sasa ya muda mrefu, walionekana wote wanne kuagana na kila mmoja alikuwa anaingia kwenye gari yake tayari kwa safari. Habari yako? Alisikika waziri wa mambo ya ndani akiwa anazungumza na simu. Nzuri tu mheshimiwa, vipi lile jambo umeshalitekeleza tayari? Ndio mkuu, na hivi sasa ndio nipo nashughulikia vibali pamoja na mambo mengine. Ilisikika ile sauti ya upande wa pili wa simu ambayo alikuwa anazungumza naye waziri.
Vibali vya nini tena ndugu yangu? Ina maana kwamba unashindwa kabisa kutumia cheo chako wewe? Sasa nakuagiza tena, naomba hao watu niwapate haraka iwezekanavyo. Sasa hivi nazungumza kama waziri wa mambo ya ndani. Sawa sawa, alizungumza pale waziri, na kisha alikata simu na kuonekana alikuwa amechukia usoni kweli kweli. Tuondoke, alimueleza vile dereva wake, na huku alikuwa anamaliza kwa kujisonya mwenyewe. Dereva aliondoa gari na huku alikuwa yuko makini kweli kweli asije kuyatibu na hasira zote zikaishia kwake. Una uhakika kwamba mambo yatakwenda kuwa sawa? Waziri wa madini alimuuliza vile mzee Kanda. Niamini mimi mkuu, mzee Kanda alijibu vile, na huku alikuwa anaendelea tu kuvuta kiko yake. Sawa sawa, mimi nakuahidi kwamba ili swala likifanikiwa nitakupatia kiasi chochote ambacho utakuwa nakitaka cha pesa, maana ili swala ndilo lililomfanya mheshimiwa rais aniweke madarakani, alizungumza vile waziri, na huku alikuwa anaonekana kukerwa kweli kweli na ule moshi wa tumbaku ambao ulikuwa unatoka kwenye kiko ya mzee Kanda. Hilo ondoa shaka kabisa mheshimiwa, Kanda aliendelea kusisitiza tu. Sawa basi, haina shida, alizungumza vile, na huku alikuwa anashusha kioo cha gari kusudi ule moshi uweze kutoka nje. Hivi na kukera mheshimiwa eh? Kanda aliuliza vile, na huko ndio kwanza alikuwa anapuliza ule moshi hewani kwa madaha kweli kweli. Ah, hapana mzee wangu, wajisikie huru kabisa wala usijali, alizungumza pale waziri, na huko alikuwa analazimisha kutabasamu. Ina maana kwamba hujui kama unanikera mpaka unauliza kabisa. Waziri alibaki tu kujisemea katika moyo wake, na huko macho yake yalikuwa kwa mzee Kanda ambaye huyu alikuwa anavuta kiko yake tu na macho yalikuwa nje tu. Nimesema kwamba nahitaji wafungwa 100 kutoka kwenye magereza yote hapa Dar es Salaam. Hilo halina mjadala kabisa. Hii ni amri kutokea kwangu mimi, alisikika kamanda mkuu wa magereza ambaye huyu alikuwa amesimama mbele ya msaidizi wake ambaye huyu alikuwa amesimama tu. Sawa mkuu, alijibu vile msaidizi, na huku alikuwa anatoa sauti nzito, tena alikuwa mkakamavu kweli kweli. Nahitaji majibu mpaka itakapofikia jioni ya leo, na majibu nayohitaji ni kwamba wameshapatikana wangapi basi, aliendelea kusisitiza vile mkuu. Sawa mkuu. Na kisha mkuu wa magereza sasa aliondoka zake kwa kuingia ndani ya gari lake, na kwa walinzi wake walikuwa wanafunga milango ya gari, na huko nyuma msaidizi wake alibaki tu akiwa anatazama ile gari ambalo hili lilikuwa linaondoka kuiacha ile mazingira ya ofisi. Nahitaji wape taarifa wakuu wa magereza wote waliopo hapa jijini kwamba nahitaji kukutana nao leo ndani ya haya masaa mawili. Msaidizi naye pia alitoa amri ile kwa afisa habari wa kitengo chao na kisha akaingia kwenye ofisi yake. Sawa mkuu, alijibu vile afisa huyo habari. Hawa jamaa na wenyewe pia walikuwa na dili gani? Na hawa wafungwa 100 walikuwa wanahitajika kwa ajili gani? Na ni kwa nini jamaa alikuwa anaonekana kama kufosi ili kusudi wapatikane ndani ya hiyo hiyo siku? Ukija kutafakari mambo kwa jinsi yanavyokwenda, basi unaweza kugundua kwamba kuna mchezo mchafu unataka kuchezeka katikati yao. Mimi na wewe hatujui. Hatujui kabisa nini ambacho kinataka kutokea, lakini tukiwa watulivu tunaweza kujua kuna nini kinaendelea kwa hawa watu. Mara baada ya saa moja kuisha, walionekana wakuu wa magereza wakiwa wako kwenye kikao na msaidizi wa kamanda wa magereza, na tena akionekana yuko serious kweli kweli, kana kwamba kuna jambo ambalo alikuwa amewaitia. Nahitaji hao wafungwa wapatikane leo hii hata kabla haijafika usiku, alizungumza pale, na huku alikuwa anawatazama wakuu wa magereza. Kila mtu alikaa kimya tu kwa muda, na kisha alionekana mmoja akiwa ananyosha mkono na kisha alisimama. Kwa mimi naona kwamba labda tuchukue wale wafungwa walioshindikana na wakorofi wale, labda pamoja na wale walifungwa vifungo vya maisha, nadhani hapo itatusaidia kwa namna moja ama nyingine, alizungumza pale mmoja, na kisha mwanaume huyu alikaa chini na watu wote walikuwa kimya tu wakitafakari yale maneno yake. Mkuu msaidizi wa magereza alitulia tu kwa muda, na huku alikuwa anawatazama tu wale wakuu wa magereza wa mkoa wa Dar es Salaam, na kisha alishusha pumzi nzito na kujikuta kama alikuwa anataka kukubaliana na huyo mchangia mada aliyetoka kuzungumza. Ni wangapi wanakubaliana naye? Ilibidi sasa waulize wenzake. Wote walinyosha mikono juu kuashiria kwamba walikuwa wamekubaliana na mwenzao. Hakuna hata mmoja aliyekuwa anataka kupingana na mwenzao, kwa maana kwamba aliona kama walikuwa wanakwenda kutua mizigo iliyokuwa inawakabili kwenye magereza yao. Maana unaambiwa kwamba kuna wafungwa wakorofi huko magerezani mpaka wakuu wa magereza walikuwa wanaumia vichwa kwa ajili yao. Yaani utakuta mtu amefungwa kwa kosa la kubaka, lakini bado yuko jela na bado anaendelea tabia zake za kuwabaka wanaume wenzake vile vile. Yaani na wanajisi kila leo na askari wamefanya kila namna, lakini jamaa wapi ndio kwanza kama wanamchochea hivi. Basi nadhani hili litakuwa limepita. Kilichobaki hapa, nataka kuona idadi ya hawa wafungwa kwa kila gereza na majina yao sambamba na nambari zao pia.
Mkuu alizungumza vile na alikuwa anakusanya notebook zake, na kila mtu alinyanyuka mara baada ya kikao kuisha, na kila mmoja alimwaga saruti kwa mkuu wao, na kisha wakatoka kwenye ule ukumbi mdogo wa vikao. Walipotoka nje sasa, kila mmoja alikuwa anajadili yale ambayo alikuwa amezungumza kwenye kikao. Wengine walionekana wakiwa wamekaa kwenye vikundi vikundi wakiuliza kwamba ni kwa nini hili swala limekuwa ni kubwa na la kulazimishwa kufanya hivyo kama hivi. Mimi bado sijaelewa kabisa wenzangu, ama nyinyi mnajua hili swala linaenda vipi? Mmoja kati ya wakuu wa magereza aliwauliza wale wenzake, na huku alikuwa amesimama tu katika eneo la kuegesha magari. Hakuna yoyote ambaye anajua kiundani kuhusu hili swala. Mimi nadhani kutakuwa na kazi maalum ya serikali, na ndio maana watu wanataka tufanye hivi. Hata kama kuna kazi maalum aisee, lakini si kuna utaratibu mzuri tu ambao sisi tumeuzoea. Haya sawa, kuna hiyo shughuli, mbona tuambiwe sasa tujue wanakopelekwa ni wapi? Jamani, angalieni, baadaye tunaweza kuja kugeukwa hapa. Sasa wakubwa wameshasema sisi akina nani mpaka tuendelee kukaidi? Hebu angalia nembo yako hapo. Jamaa alimuuliza mwenzake ambaye alikuwa ameanzisha mada kwamba nidhamu maana yake ni kutii kwanza, halafu hayo mengine yatakuja baadaye. Walisha kuguna tu na kisha kila mmoja akachukua usafiri wake na kuondoka. Sasa mume wangu itakuwaje? Alisikika vile Rehema akiwa anamuuliza mume wake Bwana Bundala. Da, pia ni hata mimi mwenye akili yangu inanizunguka hapa, hata jibu sina kabisa. Basi kama ni hivyo, twende tukauze kile kiwanja kimoja cha urithi kile. Kiwanja gani? Si kile cha kule bondeni kile. Halafu ndio tunajaribu kujisogeza. Wewe unadhani hali yetu tapona kweli? Yaani ile deni la ofisi hata nikisema niuze hii nyumba sitoweza kabisa kulilipa. Na hata nikisema nikauze kile kiwanja na yenyewe bado haitasaidia. Bundala alizungumza vile na ukweli alikuwa anawaza mbali kweli kweli. Na kweli huu mwaka ni mbaya sana kwetu. Acha tu mke wangu. Yaani natamani hata nife sijui hapa. Huko umefika mbali sasa mume wangu. Sasa unadhani nitafanya kitu gani na watoto mke wangu? Maana wenyewe pia hawaelewi kabisa kuna kukosa, wanajua kila kitu mzazi lazima awe nacho tu. Hebu tulale kwanza basi mume wangu, nadhani mpaka kesho asubuhi tutajua ni kitu gani tufanye. Rehema alizungumza vile na kwa alikuwa anachukua shuka na kumfunika mumewe Bwana Bundala. Wanandoa hawa bwana walikuwa na maisha fulani ambayo walikuwa wanayajua wenyewe. Maana kuna muda Rehema alikuwa anamjibu mume wake anavyojua yeye, lakini kuna muda huwa wanakaa wanazungumza vizuri tu mpaka wenyewe wanajionea raha. Haikufahamika kabisa ni kwa nini ilikuwa inatokea hali kama hiyo. Tunakuja sasa kuiangalia familia ya Bwana Joda na mke wake Bibi Diana na watoto zake mapacha wa kike na mwingine wa kiume. Familia hii bwana ilikuwa inataka kufanya safari ya kwenda kwao kwa ajili ya kwenda kufanya tambiko mara baada ya kusumbuka kwa muda mrefu kwa waganga wa hapa mjini. Na kila mganga alikuwa anawapatia taarifa kwamba wanatakiwa kurudi kwao ili kusudi wakawafanyie tambiko watoto zao kwa ajili ya kuondoa matatizo ambayo yalikuwa yanawasumbua. Watoto wao walikuwa wanaugua sana, hasa wale mapacha wa kike, na walikuwa walali kabisa usiku. Swala hilo lilikuwa likimuumiza sana Bwana Joda pamoja na mke wake Diana. Hakuna ambaye alikuwa anajua chanzo na sababu ni nini ya jambo hili, lakini walijaribu sana kwenda hospitali na hakuna chochote ambacho kilikuwa kimepatikana zaidi ya kupewa watoto dawa tu bila mafanikio. Ndipo sasa walipokuja kushauriwa kwenda kujaribu na kwa waganga wa kienyeji, na waliposema kwamba waende huko, ndipo sasa walipoambiwa hilo swala la kwenda kwao kufanya tambiko kwa ajili ya watoto zao. Bwana Joda pamoja na mke wake ni wenyeji wa mkoa wa Kigoma, yani hao walikuwa ni Waha kabisa, na ilikuwa ni safari ndefu sana, na usafiri ambao walikuwa wanapenda kutumia ulikuwa ni treni. Sasa usiku huo walikuwa wamelala mtu na mke wake wakiwa wanajadiliana swala la kwenda kukata tiketi, maana huu ulikuwa ni mwisho wa mwaka, kwa hivyo tiketi huwa zinasumbua kweli kweli. Mwisho wa mwaka bwana, usafiri huwaga unasumbua sana, kwa sababu watu wengi huwa wanafanya utaratibu wa kurudi mikoani na wengine huwa wanatoka mikoani kurudi jijini. Bado hapo hapo kuna wanafunzi nao pia wamefunga mashule wanarudi majumbani kwao, basi huwa ni hatari kweli kweli, na ukichelewa kukata tiketi basi unaweza kuambiwa kumejaa mpaka mwezi ujao. Sasa na kesho sio uchelewe kuamka alafu ukakutane na foleni kubwa urudi hapa bila tiketi. Mimi sitoweza kabisa kukuelewa. Itabidi basi niamke saa 9 sasa. Ndio ufanye hivyo sasa. Na wanafanya kitu gani sasa? Mimi tena? Ndio wewe, kazi yako itakuwa ni nini kwenye hilo? Maana mimi kazi yangu itakuwa ni kuamka mapema muda huo wa saa 9. Kwani mimi ndiye ninayekwenda kukata hiyo tiketi yao? Na kumbe kila kitu umenisukumia mimi. Sasa si ndio baba au? Kwa hivyo kama baba ndio nataka kusema kwamba kila kitu ni mimi tu? Ndio.
Naye mbona kwenye kunyonyesha watoto huko niachia niwe nafanya hivyo mimi? Umeanza sasa mambo yako jamani. Hamna, nakuuliza tu maana naona kwenye mambo magumu najitoa na kuniachia mimi. Sasa kwenye swala hili la tiketi ulitaka mimi ndo nifanye kitu gani jamani? Mimi nilikuwa nafikiria utasema lala mume wangu ili uwahi kuamka, ama mume wangu usijali nitakuamsha kabla hata ya saa 9 usiku. Umeng'ang'ana tu ya kwamba utajua mwenyewe. Sawa basi, nimekuelewa mume wangu, nitakuamsha. Hayo ndio maneno sasa. Maana mnataka tu masuala ya haki sawa ndo hizi sasa. Jamani mwanaume unagubu wewe. Alafu nitaka kusahau, umeanza tena hadithi nyingine. Alizungumza vile Jordan na huku alikuwa anamtazama tu mke wake ambaye alikuwa amelala kifuani mwake tu. Nilikuwa nataka kuuliza kuhusiana na kazini kwako kwamba watakuwa wamekubali kukupatia likizo au? Ya, nashukuru bosi wangu, nimeelewa sana na ndio raha ya kufanya kazi serikalini sasa. Wamenipatia likizo ya mwezi mmoja na nachoshukuru wamenipatia na kiasi cha pesa ambacho kitatusaidia kwenye safari yetu na kwenye matibabu ya hawa watoto kipindi chote ambacho tutakuwa huko. Wamefanya jambo jema sana jamani, na tena sana. Na hata wafanyakazi wenzangu pia wamenichangia. Vipi na ule mama aliyekupatia ushauri wa kwenda kujaribu kwa waganga? Yes, ndo aliendesha mchango wa wafanyakazi wote na amesema kwamba mambo yatakuwa sawa tu tutakapokwenda kufanya tambiko. Anaonekana na huruma sana huyo mama, ndivyo alivyo siku zote. Tunajua tena yuko pale muda mrefu. Basi waliendelea tu na mazungumzo yao mpaka pale walipopitiwa na usingizi na kisha walilala. Inaitwa Treni ya Kigoma. Tuko mwisho wa sehemu ya kwanza. Karibu sana katika sehemu ya pili. Kama uko na SMX app basi ka enjoy simulizi yote huko.